Kama jana peke yake kulikuwa na accident 6.
Watu wanne wameaga dunia asubuhi ya leo katika ajali ya barabarani. Wanne hao waligongwa na gari na kuaga papo hapo wakati walipokuwa wakivuka barabara katika eneo la Gitaru.
Kwa ambao kukiwako footbridge, kwa sababu pale watu wengi huwa wanapita kutoka pembe hii na pembe ile ingine, wanaona pana, badala ya kupanda nusu kilomita mpaka Muthure, wakaona hapana, waacha wavuke. The way wanavuka ndio watu wanasababisha ajali.
Kilomita chache kutoka hapo, karibu na eneo la Wangige, magari mawili yaligongana na madereva wote wawili wa magari hayo kupoteza maisha yao.
Barabara moja imefungwa, sasa gari zinatumika njia moja. Watu hawakuwa wamezoea hivyo. So mtu akiangalia barabara, saidi ingine anapatana na gari ingine.
Ikizingatiwa kuwa ajali hizi mbili zimetokea katika barabara ya Western Bypass, wakazi wa Kabete na Kiambaa wamemtaka mwanakandarasi anayejenga barabara hiyo kujenga pia vivukio vya wapita njia.
Atumie feeder roads ndio apunguze hii ajali zinaonekana.
Katika eneo la Kajiado, gari aina ya Toyota pickup wakati likikwepa kugonga mifugo barabarani lilipoteza mwelekeo na kubingiria mara kadhaa. Gari hilo lilikuwa na watu wanne ndani na wawili tu ndio walionusurika ila na majeraha.
Shida ni yani hizi wanyama inawekwa kwa barabara. Sasa tukianza kuhepa, basi ndio hii balaa kama hii, mtu anakosa roho yake.
Miili ya marehemu imelazwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kajiado. Ben Kerera, K24, Nairobi.